Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 20, kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, mwaka C wa kanisa. Somo la leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ruthu, sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya 8 hadi ya 11 na sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Na somo la Injili kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua herizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu tafakari kwa pamoja Injili tuliyoisikia hivi punde, tukiongozwa na dhamira kuu inayosema chukua yaliyo mazuri tu, mabaya waachie. Katika somo tuliyoisikia, tumesikia Yesu anatoa angalizo kwa matendo yetu ya kila siku. Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kwa kutambua kuwa kila mtu kwa asili ni mwema. Ndiyo maana aliwaamuru wanafunzi wake na makutano kusikia mafundisho ya Mafarisayo kwa kuangalia uzuri wao, yaani kwa kuwa walikuwa wanayajua vizuri sheria ya Musa. Hufundisha na kukumbusha watu kanuni, kuelekeza malengo na kuonyesha kukosekana kwa haki na kutoa mashtaka ya kidini. Hakika hayo yalikuwa ni mafundisho mazuri. Ndiyo maana makutano na wanafunzi wanapaswa kuyaheshimu mafundisho ya waandishi na Mafarisayo yaliyopatana na Torati ya Musa. Hivyo anatualika kuangalia uzuri wa mtu ili kujifunza yaliyo mema na kumpendeza Mungu. Pili, tunaalikwa kuchukia matendo maovu, makosa yanayomfanya mtu kuonekana mkosefu. Tuchukie makosa yanayotufanya kuwa wabaya. Mfano, katika harakati za kufafanua sheria ya Musa, Mafarisayo waliwatwisha watu mzigo wa mapokeo yao yasiyo na mamlaka kama Torati. Kwao haikuwa shida sana, kwa sababu kuongea tu na kuwaelekeza wengine kwa maneno tu ni rahisi. Hawakuthubutu kuyatenda hata kidogo waliowaambia wengine. Hivyo walikosa huruma na unyenyekevu kwa kuwatendea wengine kwa mateso, yani kwa kuwatwisha mizigo mizito. Yesu anatukanya dhidi ya matendo mabaya ya namna hiyo ya Kifarisayo akisema, lakini msiyaige matendo yao, maana hawatekelezi yale wanayohubiri.
Yaani mara nyingi maneno yao yanakosa utendaji. Ndugu zangu, tusisahau kuwa maneno yetu hupata maana na kueleweka kwa urahisi zaidi kwa wengine pale tunapoambatanisha na matendo yetu. Tunaalikwa daima kuyatimiza kimaisha mafundisho tunayowafundisha wengine ili kuwa kielelezo kwao. Tatu, Yesu anatualika kuchunguza malengo ya matendo yetu. Kwa bahati mbaya, Mafarisayo na waalimu wa sheria, yaani waandishi, hata walipojitahidi kufanya matendo ya dini, bado hawakutenda kadiri ya lengo msingi, kwa sababu walitenda matendo ya kidini kwa shabaha ya kutazamwa na watu na kutafuta heshima, kuheshimiwa kuwa wazuri bila nia ya ndani ya kumpendeza Mungu. Walikuwa na kiburi na kujiona kuwa bora kuliko wengine, kwa kupenda kuwa mbele, penda kukaa viti vya mbele penye sehemu ya heshima, na walikuwa wakifurahia kuitwa majina ya heshima. Kwa kifupi, walikuwa wakijikweza. Na mwisho kabisa basi, tunaalikwa kuyachukua yaliyo mema kutoka kwa Mafarisayo, hasa mafundisho yao mazuri yanayoendana na Torati na kujitahidi kuyatenda. Yesu anatuhakikishia kuwa endapo tutafaulu kufuata mafundisho yao mema, tutaokoka. Lakini endapo tutafuata matendo yao yasiyomkiri Kristo kuwa ni Bwana, kwa kuishia tu kusema sema kuwa Kristo ni Bwana bila kudhihirisha katika matendo yetu, hakika tutapotea kama Mafarisayo wenyewe wanavyopotea. Kuongea ongea bila kutenda na kwa kutenda kwa kutafuta sifa, yaani kwa kufanya matendo ya nje nje tu ili kuwafurahisha watu, ni unafiki unaopelekea kuwa na mwenendo mbaya wa maisha. Hivyo tunapaswa kuchota na kujifunza yaliyo mema na mazuri kutoka kwa wengine tunaoishi nao, na huku ndiko kusema kuchagua kutenda yaliyo mazuri. Kujua kuzuri ni kutenda vizuri. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Joseph Joel Alphonse Mruke wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.